Mtazamaji wa Samalia TV, kama ilivyo ada, leo tuko katika nyanda za Wamasai, kijiji cha Wamasai huku kijiji cha Kambaa. Sasa katika pitapita zetu tumeweza kukutana na baadhi ya Wamasai, yaani Morani. Sai, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yohana Kiunga Mbwika.
Wewe ni Morani?
Mimi ni Morani.
Una mke?
Na wanawake wawili.
Wanawake wawili. Na mimi nikiwa watatu itakuwaje?
Ah, sio mbaya.
Nimekupenda.
Japo familia inaongezeka.
Inaongezeka. Ng'ombe anakuwa wangapi kwetu? Tunapeleka ng'ombe wangapi?
Kule kwenu?
Eh.
Ah, wawili tu, kwa nyinyi inatosha wawili.
Kwa nini wawili? Wakati nasikia Wamasai mnaangalia rangi jamani.
Ah, tunasikia na nyinyi mnaolewa tu, yani kikawaida tu, sio kama tunavyo nani sisi.
Nikitaka ng'ombe 100 sasa.
Itakuwa changamoto.
Sawa. Morani, nimekuona pale wakati katika swala zima la ng'ombe wakati anajifungua, nimekuona ukichangia kwa kumzalisha yule ng'ombe. Sasa nataka nijue, je, huwa ni kwa wanyama wote ambao huwa mnawafuga au ni kwa ng'ombe tu, au ni sababu zipi ambazo zinapelekea mkamsaidia mnyama wakati wa kujifungua? Hususan nimeona ukimsaidia ng'ombe wakati wa kujifungua.
Sawa. Hiyo inatokea tu kwa sababu unajua hizi vitu vinaendana na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama ng'ombe anabeba mimba mpaka anapotaka kuzaa, kuna dalili fulani inaonyesha, sababu akiwa anatembea unaona huko kama anajizungusha hivi kwamba anataka kuzaa. Kwa hiyo maumivu, yani lazima kuna maumivu utayaona. Kwa hiyo na sisi baada ya hapo tunakuwa tunamsogelea karibu, kwa sababu ndio mali tunayetegemea. Kwa hiyo kuna sehemu unaiona mpaka inafikia ng'ombe hapa kazidiwa, hawezi kujifungua, inabidi ipate msaada. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo nataka niambie yule ng'ombe ambaye ulikuwa unamzalisha pale, ni maana kwamba halikuwa uwezo wake kuzaa mwenyewe ulikuwa umefikia mwisho.
Yani alikuwa anataka ajifungue, ikawa imeshindikana kwa sababu yule ni bado ng'ombe mdogo, ndio mara ya kwanza kuzaa, na uzazi wa kwanza ni mchungu sana. Kwa hiyo unakuta uchungu unazidi mpaka kuzaa anashindikana. Kwa hiyo na sisi inabidi tumsaidie kumsalisha. Kwa hiyo pale alijaribu kujitahidi kuzaa peke yake ikashindikana, ndio maana tumeenda kumkamata na tumemzalisha.
Sawa. Je, hii tamaduni ya kumzalisha mnyama au hususan kwa ng'ombe ambapo nimekuona, ni kwa ng'ombe tu ama na kwa mbuzi? Maana tumeona kama tunavyojua jamii ya Wamasai asilimia kubwa ni jamii ya wafugaji. Sasa vipi kwa upande wa mbuzi pia ikitokea ni huwa mnafanya hivyo?
Kwa kila mnyama kama tunapofuga mbuzi, kondoo na ng'ombe, yawezekana ng'ombe anaweza kuzaa peke yake kama watu hawapo, ila Mungu ndiye anayemzalisha, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza kila kitu. Na kama mbuzi naye ndio hivyo hivyo, kama kuna mbuzi zingine zinazaliwa zenyewe, zinajizaa, zinazaa wenyewe, na kuna sehemu zingine unakuta mbuzi kashindwa kuzaa, unamsalisha.
Na je, katika swala zima la kuzalisha mnyama huwa ni kwa vijana tu ambao ni Morani au ni kwa wanaume tu au hata wanawake pia wanaruhusiwa?
Kwa mtu yeyote, kwa sababu huwezi ukaona tatizo lipo afu usitatue. Kama kwa mfano ng'ombe anajifungua wanaume hawapo, kama imeshindikana wakina mama wanamsaidia.
Sasa je, ng'ombe huwa anachukua muda gani kubeba mimba nyingine na huwa anabeba mimba kwa muda gani?
Kwa mfano huyu hapa leo aliyezaa leo kazaa tarehe 25 mwezi wa pili, ni baada ya miezi mitatu ng'ombe anapandishwa tena, anashika mimba nyingine. Baada ya miezi 6 anamwachisha huyo anayemnyonyesha, anasubiri baada ya miezi 9 anajifungua tena.
Na huwa ni utaratibu kwamba kila baada ya miezi 3 ng'ombe akishazaa mimba ya kwanza au abebeshwe mimba nyingine, ama huwa inajitegemea na ng'ombe na ng'ombe? Yaani nikiwa na maana kwamba je, kimfano huyu uliomzalisha leo ukaamua labda sio lazima miezi 3 ifike au iishe miezi 3, unaweza kumrudisha mimba nyingine?
Bado sijaelewa hapo.
Yaani nikiwa na maana kwamba Huyu ng'ombe ambaye amezalishwa leo, labda miezi 3 ilishafika, si ndio? Miezi 3 ilishafika, labda unataka umpandishe baada ya miezi 4, unaweza ukampandisha baada ya miezi 4 kupita, sio lazima miezi 3. Yaani ukaamua umpandishe miezi 4 labda, au msubirishe kwa muda.
Inatokana tu na Mwenyezi Mungu kama amekubali, ng'ombe anaweza akapandishwa, kwa sababu sio anapandishwa na ng'ombe mwenzake dume. Sasa yawezekana yule dume anapandisha afu asishike mimba. Kwa hiyo Mungu tu ndiye anayepanga vitu kama hivyo, ila kwa kawaida tunavyojua ng'ombe baada ya miezi 3 anapandishwa tena, anapata mimba nyingine. Kwa hiyo huwezi ukapangilia kwamba yani nataka huyu ng'ombe apandishwe baada ya miezi 5, huwezi ukapangilia hivyo. Japo kama kuna madume ya ng'ombe ambao wapo kurupushani wa kupandisha ng'ombe, wa kuzalisha ng'ombe, baada ya miezi 3 tu ng'ombe anapandishwa anapata mimba kama Mungu amekubali.
Sawa. Morani, swali langu la mwisho. Swali langu la mwisho linakuja kwamba je, huyu ng'ombe huwa anabeba mimba mpaka anafikia hatua mnasema sasa huyu ng'ombe kuzaa basi ni takriban uzao, huyo ng'ombe anatakiwa azae mizao mingapi? Yaani azae mizao mingapi? Means kwamba azae mara ngapi mpaka mseme huyu ng'ombe palipofikia uwezo wa kuzaa hakuna,
Hiyo haipo.
haipo.
Ng'ombe tu anajifungua mpaka, kwa sababu kadri anavyozaa naye mwili wake ndio unavyopungua. Yaani ni kama kila kitu tu ambacho unakiona hapa duniani, ni lazima ng'ombe anavyozaa naye ndio mwili wake unazidi kushuka chini, lakini ng'ombe inachukua muda mrefu kuzaa sana. Yaani yeye anachukua muda mrefu anavyozaa, ila bado hazeeki, ila mpaka kuna siku tu naye shida inaweza ikatokea, ndo unaweza ukauza ukakatia shida, lakini ng'ombe kuzaa haina mwisho. Sijai kuona ng'ombe mwenye mwisho kuzaa hata akizeeka.
Haya, asante sana Morani, ila mimi nimependa jamani, huyu mume wangu au niwe mume wangu au niwe mkeo wa tatu, na kuruhusu kwetu uje ulete ng'ombe.
Haina shida tu.
Haya, sawa.